Na wale ambao wamesema zile changamoto wameshindwa kuzitekeleza. Kimsingi mimi na wenzangu kama tulivyoamua kuingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumeamua leo rasmi kutangaza kujitoa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo maana yake ukishajitoa, maana yake zile nafasi ambazo ulizokuwa nazo, kwa mfano mimi mwenyekiti wa kata, automatically zinaondoka moja kwa moja. Ilifikia mahala wakati najaza fomu niliambiwa kwamba inatakiwa kwanza wanachama wanapoingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, inatakiwa kwanza waende wakajifunze, alafu wakae kwa muda, alafu baadaye ndio waje kugombea baada ya muda kupita. Sasa kiukweli kwa mimi ambaye ninajifahamu, nilitumia nafasi yangu kwa ajili ya kutafuta haki yangu hiyo ya msingi. Bahati nzuri ndio nikaipata hiyo nafasi katika mazingira ya kusimama imara, lakini kuna watu ambao waliokuwa wengi ambao wanaweza wakawa wasizijue hizo nafasi. Kiukweli wanaweza wakazikosa hizo nafasi kwa sababu inatakiwa umahiri mkubwa katika kuyaendea hayo. Asante mwalimu.
Mmejifunza nini ndani ya miezi miwili mkiwa Chadema?
Kiukweli tulichojifunza ndio tumejifunza kama wanasiasa, na kwa sababu bado sisi wanasiasa, na kama alivyosema mwenzangu, sisi tumekuwa wananchi huru, hatusemi kwamba hatutashiriki kwenye siasa. Maana yake sisi bado ni wanasiasa. Itakapofikia wakati basi tutajua nini kifanyike.
Kata yako ina wanachama wangapi wa Chadema ambao mliingia Chadema na sasa leo mmejiengua? Ni takriban wafuasi wangapi?
Tulijiunga na Chadema zaidi ya wanachama 200, na kimsingi kupitia hawa ambao tulikuwa nao, nafikiri wote ambao ndio tumeweza kujiengua.
Neno lolote kwa viongozi wa Chadema ambao mlikuwa mkisaidiana nao na wafuasi wa Chadema, una nini cha kuwaambia?
Mimi niwaambie tu kimsingi inatakiwa waendane na yale ambayo mwenyekiti wa Chadema anayoyataka. Maana yake mwenyekiti anazungumza kwamba mwanachama akiingia anatakiwa awe anafanana na mwanachama mwingine ambaye amemkuta. Lakini huku chini unakutana na hizo changamoto, unaambiwa kwamba mwanachama akiingia leo inatakiwa aende akajifunze. Kwa hiyo niwaambie tu inatakiwa wasimamie kwenye kauli ya kiongozi mkuu anayozungumza, basi na wao wanatakiwa wao wayafuate. Asante.
Jina naitwa Halima Saidi Shaweji.
Ongeza sauti eh?
Niliyekuwa mwanachama wa Chadema, lakini kwa sasa hivi nimeshajivua wanachama wa Chadema. Mimi ni mwanasiasa huru, sifungamani na chama chochote kile. Kuanzia leo mimi niko huru ndani ya Tanzania yangu, sina chama chochote au nafasi yote ndani ya chama. Asanteni sana. Huru. Basi hapo mlipo wenyewe ni wanachama huru, lakini msikate tamaa, kwa sababu sisi ni binadamu, bado tunaishi na siasa bado zipo nyingi, umeelewa eh? Tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendelee kuitana kama tulivyoitana siku ya leo, na hapo hapo endapo kuna majambo mengine, kwa sababu sisi hatuna siasa lolote lile, basi tuweze kushikamana kuwa kitu kimoja. Nawakaribisheni sana, asanteni sana.